Nafikiri mwezi uliopita katika YouTube channel yetu hii ya Umenyaga TV niliweza kukuletea moja ya story ambayo ilikuwa ni story ambayo inahusu moja ya ndege kuweza kuanguka. So ndege ambayo ilikuwa imesababisha vifo vya watu zaidi ya 179. Lakini unaambiwa hivi, wachunguzi wa ajali ya ndege ya Jeju Air aina ya Boeing 737-800 iliyotokea mwezi uliopita Korea Kusini na kusababisha vifo vya watu 179 wamebaini uwepo wa manyoya ya damu za ndege wanyama kwenye injini zote mbili, ambapo ndege hiyo ilikuwa ikitoka Bangkok, Thailand kuelekea Muan, Korea Kusini kabla ya kutoka nje ya njia ya kurukia na kulipuka baada ya kugonga kingo za uwanja wa ndege. Dakika chache kabla ya ajali, rubani aliripoti kugongwa na ndege kwenye injini na kutangaza hali ya dharura akijaribu kutua kwa mzunguko upande mwingine wa uwanja. Na licha ya tahadhari iliyotolewa na mamlaka za anga kuhusu uwepo wa ndege eneo hilo, ajali hiyo haikuweza kuepukika. Aidha, wachunguzi wa ajali wamesema black box ya ndege hiyo, kifaa maalum cha kurekodi data, iliacha kurekodi data dakika 4 kabla ya ajali, hali iliyozua maswali kuhusu uwezekano wa kukatika kwa mifumo yote ya umeme, jambo ambalo ni nadra sana kutokea hasa kwenye ndege. Sim Yai Dong, mtaalamu wa uchunguzi wa ajali za anga, amesema kuwa matukio ya ndege kugongwa na ndege kwenye injini zote mbili ni nadra, ingawa historia imeonyesha kuwa ajali kama hizo zinaweza kumalizika bila vifo kama ilivyotokea kwenye tukio la Miracle on the Hudson ya mwaka 2009 nchini Marekani. Uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini chanzo kamili cha ajali hii mbaya zaidi katika historia ya anga ya Korea Kusini. Hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo katika Umenyaga TV. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.